Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani imeona ushahidi wa jaribio la China la kuingilia uchaguzi ujao wa Marekani licha ya ahadi ya mapema kutoka kwa kiongozi wa nchi hiyo Xi Jinping kuwa haitofanya hivyo. Blinken amesema hayo kwenye mahojiano na CNN Ijumaa mwishoni mwa ziara yake ya siku tatu nchini China, ambako mwanadiplomasia huyo wa juu wa Marekani alitumia masaa kufanya mikutano na maafisa wa juu wa China, ikiwa ni pamoja na Xi, huku nchi hizo mbili zikizungumzia masuala kadhaa ya utata kutoka udhibiti wa teknolojia wa Marekani hadi uungaji mkono wa Beijing kwa Moscow. Blinken amesema alirudia ujumbe ambao Rais Joe Biden alimpa Xi wakati wa mkutano wao huko San Francisco Novemba iliyopita kwamba asiingilie uchaguzi wa rais wa Marekani wa mwaka huu, ambapo Xi aliahidi kwamba China haitofanya hivyo. Nipo hapa na Ali Masubi ambaye anafafanua zaidi kauli hii ya Antony Blinken na kama ni kweli China imekuwa ikifanya hivyo kutaka kuingilia uchaguzi wa Marekani.
Taifa la Marekani limeonyesha wasiwasi wake kwa nchi ya China na kusema kwamba limepata intelijensia na baadhi ya ushahidi kwamba China inataka kuingilia uchaguzi wake wa huu unaokuja wa mwezi Novemba. Sasa hayo yamesemwa na Marekani, lakini pia akasemwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani ambaye ni Antony Blinken. Katika mahojiano pia aligusia, lakini wameipa pia taarifa na China tangu muda mrefu kwamba bwana China usijihusishe na kampeni, na nadhani wamefanya hivyo kwa sababu pia huyu huyu China ana historia kwamba inasemekana alihusika na kuingilia kampeni za mwaka 2019 na 20 za nchi ya Canada, ambapo Justin Trudeau ndo alishinda na kuwa waziri mkuu wa Canada. Kwa hiyo sasa kitu kama hichi kwa upande wa Marekani nao wameshtuka na kusema kwamba kuna viashiria vya kuonyesha kwamba China ameanza kuhusika na kuingilia uchaguzi wao. Kuingilia kwa namna gani? Americans wao wanadai kwamba anataka kuingilia kupitia mitandao ya kijamii, na tayari kuna akaunti nyingi sana huko Facebook ambayo ni origin yake ni China, yani chimbuko lake ni China. Zile akaunti ina maana kwa ajili ya kumshambulia Biden kama kumpitisha Trump, yani wanavyodai wao kwamba China kwamba inataka yule mgombea atakayopita awe na faida kwao. Kwa hiyo ndio maana wakawa wamesema hivyo, na kampuni ya Meta ambayo ndo wamiliki wa Facebook ikabidi wa shut down, yani wapoteze akaunti maelfu na maelfu ya akaunti ambazo inasemekana zile ni akaunti ambazo ni feki, zilikuwa zimeanzishwa kwa ajili ya jambo hilo. Americans wao wamepinga vikali hili na wametoa taarifa kwa Uchina kwamba China waache hili, japokuwa pia kipindi cha nyuma hapo rais wa China Mr. Xi Jinping alivyoenda Marekani walimwambia pia kitu kama hichi, na Mr. Xi Jinping akawa akasema kwamba wao hawawezi kujihusisha na uchaguzi wa Marekani, lakini hili limeonekana tena, na hili linakuja baada ya kusemekana kwamba China anataka kumwiga Urusi, kwa sababu Urusi wa Marekani wanadai kwamba alihusika katika kampeni za mwaka 2016 zile, inasemekana aliingilia uchaguzi wa Marekani ambapo Trump aliibuka na ushindi.
Unahisi kwamba kwa sababu katika uchaguzi unaokuja it's obvious kwamba Trump atachuana na Biden, sijui kama ataweza kulipiza kisasi ama vipi? Wachina wanahisi kwamba Trump ni bora zaidi kuliko Biden.
Kwa mimi ninavyoona, ukiongelea hardliner kwa upande, na sio mimi tu, ni watu wote walivyoona kwamba Trump ndio ambaye alikuwa ni rais ambaye alikuwa na sera ngumu sana kwa China, na sio ili aliliongea wazi kabisa. Tunaona aliongea wazi, na alipoingia vita vilikuwa kubwa sana. Tunaona Huawei ilikuwa ina ukuaji mkubwa sana Marekani, lakini Huawei ikaja ikapigwa. Kwa ile trade war ilikuwa ngumu sana, lakini katika hizi siku za karibuni tumeona Biden naye amekuwa amebadilisha, anafanya kama amekuwa na msimamo mgumu sana kwa Uchina. Maybe anafanya kwa ajili ya siasa, anafanya hii kwa ajili ya siasa, maybe kuwaridhisha watu fulani kule kwa ajili ya kampeni zake. Lakini pia kwa Trump ukiongelea, kusema ukweli, kwa sasa hivi Biden amekuwa na mambo mengi ambayo kwa kisiasa yamemrudisha nyuma, na ukiangalia hata kwenye polls zile kura za maoni, Trump ameongoza kwenye majimbo mengi sana. Kuna kura za maoni zilizoandaliwa na CNN siku kadhaa zilizopita, aliongoza Trump. Kwa hiyo kumekuwepo kuna huo mtihani na mataifa yameshaanza kujiandaa na ujio wa Trump. Tunaona kwamba Japan juzi juzi waziri mkuu mstaafu alienda pale, alienda kwenye Trump Tower akaonana na Trump, lakini inasemekana pia wanataka wamtume msemaji mfasiri wa zamani wa Shinzo Abe aende tena hapo. Shinzo Abe alikuwa ni waziri huyo, alikuwa ni waziri wa Japan, aweze kwenda tena. Kwa hiyo kumekuwepo kuna mambo ya hapa na pale, lakini pia tunaona nchi nyingine nyingi sana tumeona nchi ya Hungary, Viktor Orban amejaribu kumfikia nani Trump, na sio yeye tu, tunaona Andrzej Duda pia wa Poland. Yani marais wengi inasemekana wameanza kuandaa mazingira ya Trump, kuandaa mazingira kwa ajili ya mataifa yao, kwa sababu Trump inajulikana Akiingia Trump, yeye ana sera zake za tofauti ambazo kama hamjajiandaa mapema, kama hamjafanya mazingira mapema, zinakuwa shida. Tayari wameshaanza kujiandaa kwamba in case Trump ataingia, basi wakute tayari wameshatengeneza mazingira ambayo sio mabaya kwao.
Get in the know, come on and get